Yes, bwana mrembo Zuchu ameweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, akiweza kuelezea ni namna gani ambavyo anatamani kweli kweli na anasubiri kwa hamu kubwa sana siku ya harusi yake. Na hili limekuja baada ya shabiki mmoja kuweza kumuuliza kwamba Zuchu, tuliweza kuona namna ambavyo ulionyesha mapenzi ya hali ya juu, lakini pia vile vile ulivyoonyesha hisia zako wakati Nandy anafunga ndoa, na wewe ulizungumza sana na ukasema kwamba unasubiri kwa hamu kubwa sana siku yako iweze kufika ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Sasa Zuchu ameweza kulitolea ufafanuzi kwa namna moja ama nyingine, na anakwambia kiukweli kwa asilimia karibia 80 mabinti wa rika lake au binti yoyote yule ambaye tayari umri wake umefika wa yeye kuweza kuolewa, basi anakuwa na matamanio makubwa sana kuweza kuona siku yake itakuwaje. Na pia vile vile anakwambia kama ambavyo unajua ni heshima kubwa sana hususan kwa mtoto wa kike pale ambapo unaolewa kwa ndoa, linakuwa ni jambo kubwa, na pia vile vile unakuwa umeiheshimisha sana familia yako. Sasa mambo kama haya inaelezwa kwamba huenda pia kwa kutokana na hivi ambavyo anaendelea kuzungumza, huenda kukawa kuna baadhi ya fukutu fukutu ambazo zinaeleza kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ipo namna ambayo anatakiwa kuweza kuifanya au wapo katika mchakato wa mwisho kabisa, kwa sababu hata Mama Dangote hivi karibuni alinukuliwa akisema kwamba hivi sasa yupo katika hatua za mwisho kuweza kuona ni namna gani ambavyo kijana wake atakamilisha taratibu za kuweza kuchukua jiko. Jamani, si jiko la mkaa wala jiko la umeme wala gesi, lakini ni jiko wote tunatambua ni jiko lipi hapo. Kiukweli mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava pia amekuwa ni moja ya watu ambao wamekuwa wakizungumza mazuri ya Zuchu na pia vile vile kuonesha ni namna gani ambavyo Zuchu ana behave na hata familia nzima kuweza kumkubali. Jamani, hili naweza nikasema ni jambo moja zuri sana, hususan pale ambapo watu wote wanakuwa wamekukubali na kusema kwamba wewe unastahili. Ukienda katika familia ya Diamond inaelezwa kwamba wote wamempitisha Zuchu na kuweza kuona ni namna gani ambavyo binti ana nidhamu na heshima, lakini pia vile vile Simba anakuambia Zuchu amekuwa akimfanya ana feel proud sana kwa yale yote ambayo anayafanya. Wakati mwingine ana feel proud kama mpenzi wake, lakini pia vile vile ana feel proud kama bosi wake, kwa sababu wote tunatambua Zuchu yupo under WCB, na hivyo wakati mwingine anapofanya kazi basi yanakuwa ni mambo mazuri. Na hivi pia tunakumbuka baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kuhojiwa kwamba alilipwa kiasi gani cha pesa kuweza kushiriki katika ile video ya Zuchu Utaniua, ambapo nguli wa muziki wa Bongo Flava alikuwa Video King, akasema kwamba hakulipwa kiasi chochote kile. Zuchu akaja na kujibu kwamba utamu nikupe na pesa nikulipe, hilo kwake haliwezekani. Jamani, anakwambia hilo kwake haliwezekani na anakwambia halitowezekana. Kwa hivyo watu wajue kwamba hawa kweli ni wapenzi. Kama kuna mmoja alikuwa akirabdisha, basi hilo limejulikana. Nini maoni yako kwa upande wako kutokana na hili la Zuchu kusubiri ndoa? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.